Nguzo niloegemea imekatika, sina msaada, nani anisaidie? Nguzo niloegemea imekatika, sina msaada.
Sasa hivi nataka uniambie ulionana naye wapi ili nianze kumtafuta.
Hey, round nimeishia ndio. Yes. Ah, samani. Dakika moja tafadhali. Okay. Na mtu naona kama anahitaji huduma. Kwa hiyo naomba nimhudumie kwanza then tutarudi kwenye maongezi. Okay. Nakuelewa Lakson, nakuelewa. Ah, karibu ndugu.
Asante.
Samani, sijui nikusaidie nini?
Samani, naitwa Patrick. Nipo mtaani kwa ajili ya kuomba msaada. Kwa hiyo wakati nazunguka, nimeona pia niweze kupitia na hapa ofisini kwako, angalau nisaidie hata chochote kile.
Msaada gani labda? Unahitaji nini?
Naomba uweze kunisaidia mtaji ili niwe najishughulisha kama wengine.
Bro, naomba unisikilize kwa makini. Sinaga muda wa kuwasikiliza watu kama wewe. Na kuanzia leo sihitaji kuwaona watu walemavu kama wewe ofisini kwangu. Sijui unanipata? Unaweza ukaenda kwenye mashirika ya dini au serikali ikakusaidia. Kwani mpaka uje ofisini kwangu? Hebu toka nje, toka nje. Toka nje bana. Kitu mengine ndio yanaleta nuksi hata katika kazi.
Hiyo sasa ni kazi nyingine. Tunamtafutaje mtu ambaye hatujui hata pa kuanzia?
Sikia nini nikwambie? Huyo Patrick namfahamu sana. Na huyo Patrick ni mtoto wa Mzee Ndocha. Kwani una taarifa kwamba Mzee Ndocha alikuwa na mtoto anaitwa Patrick?
Unasemaje wewe?
Ukweli ndio huo. Kiufupi, tusipompata Patrick, kadri siku zinavyoendelea kwenda mbele, atakuja kujua ukweli, na akijua ukweli, mimi na wewe tutakuja kushtakiwa.
Hebu tuachane na mambo ya kushtakiwa. Kwani huyo Patrick yupoje yupoje, ili siku nikikutana naye iwe rahisi ya kukupatia wewe taarifa.
Hapo umeongea point. Patrick huyo ni mlemavu na anatembelea kibaskeli. Popote pale utakapomuona, nipigie simu.
Mbona huyo mtu ni kama nilishawahi kukutana naye mitaa fulani.
Unasemaje wewe?
Nilikutana naye wakati nawatafuta wale vijana walionikwapulia mkoba wako.
Baba, kwa nini mimi nateseka na umaskini wangu? Na umeniacha kwenye dunia gani hii?
Mlionana naye wapi? Ili tuanze kumtafuta. Maana akija kugundua kuhusu ile siri, mimi na tutakuja kufungwa.
Siri? Siri gani Delki? Sikia nikwambie, tangu uje uvamie nyumbani kwangu bila hata aibu, sina hamu tena na wewe.
Ila wanawake wa Kiafrika ni wapumbavu kweli. Yaani unakata tamaa kuendelea na mimi? Ukitaka twende sawa, nahitaji mkoba wangu uje hapa sasa hivi.
Mr. Delki, mimi ni mwanamke. Ukija kizembe na kumaliza. Umesahau kwamba wewe ndio uliyenifundisha kuwa jeuri? Kuwa makini.
Naomba basi uamke. Angalau nitie moyo japo hata kidogo baba. Mwanao nateseka.
Patrick, hebu acha kulia. Kwani vipi? Wanadamu hawakusaidii japo kwa chochote kile?
Hapana baba. Hakuna ananisaidia. Na kwa nini niwategemea wanadamu kuliko Mungu?
Sikia Patrick. Walimwengu ni wabaya sana tena sana. Hivyo basi, nenda nyumbani usilie.
Kwa hiyo kwa kuwa hawanisaidii ndio maana wanasema ni wabaya.
Hapana mwanangu. Hebu nenda. Ipo siku utakuja kujua ni nini ninachokimaanisha zaidi. Kwa heri.
Kwanza unamwamsha mtu taratibu.
Waili gaka mwanangu.
Tulia kwanza kaka, tuangalie kwanza hali yake. Vipi?
Mtu analewa anakuja kulala huko.
Kaka vipi? Una shida gani hapa? Mbona umejilaza hapa? Una kwenu?
Samani wadogo zangu, naombeni msaada wenu. Hapa nilipo nina njaa toka juzi sijala chochote kile.
Sasa kama una njaa sisi tukusaidie nini sasa?
Ama kweli maskini akipata makalio uliyopata. Hapo ulipo paka wakabe wa dada ndipo upate kula. Hapo unamcheka mwenzio eh?
Sasa hayo ni matusi. Wewe una kitu gani cha kumsaidia huyu fala? Na watu kama hawa serikali ilishashindwa kupata njia maalum ya kuwasaidia mara moja walau kwa mwezi.
Tunakoelekea ni kubaya. Hivi wewe kwa dunia ilipofikia, kuna watu wa kuwasaidia walemavu kweli? Zaidi ya utapeli na laana ndani yake. Hemu sikia, serikali ni mimi na wewe tuliyemkuta hapa. Hao wengine achana nao, waendelee kukua vitambi pamoja na dhambi zao.
Jamani, samahani, kama kweli mna lengo la kunisaidia, naombeni mnisaidie.
Bro, hemu ingia twende. Ingia twende kwenye basikeli yako twende.
Mke wangu, nadhani kumekucha tayari. Niandalie nguo za kanisani, nivae niwahi kanisani mara moja, maana leo kuna wageni wanakuja, ukute nimefika.
Mume wangu, unataka ukawahubirie kitu gani hao waumini wenye roho mbaya kama wewe?
Kuna muda unatakiwa uwe na akili. Swali gani unayoniuliza hilo? Fanya haraka niandalie nguo bwana.
Kama yeye alionyesha dharau kubwa sana kwa wenye uhitaji, yanipasa hata mimi nimuonyeshe dharau. E Mungu wangu, naomba unisamehe.
Hiki nini mke wangu ulichokifanya? Hiki nini kweli?
Jamani mume wangu. Pole. Unajua nilizani natakiwa nizifue. Kumbe ulitaka kuzivaa mume wangu. Ah, ngekewa huyu.